Mmoja akasema matendo yake yeye mengi, akataja moja. Asa mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili na nilikuwa ninawapenda na nilikuwa na kawaida sinywe maziwa ya jioni mpaka wao kwanza, na maziwa hayo siwezi kumpa mtoto mdogo wala mwanangu wala nani mpaka aanze baba yangu na mamangu. Logic ya maneno yake yote, baba yake na mama yake aliweka mbele, ndio logic nzima ya maneno yake yote. Kwa sababu maziwa ndio nini? Maziwa, glasi ya maziwa ndio nini? Maziwa nani? Lakini maneno yake yote ni kwamba baba yake na mama yake aliwapa thamani ya kupitiliza. Sema siku moja bwana, mimi naenda kutafuta kuni bwana, kule mimi nikachelewa. Wakati narudi haraka haraka nikawakamulia maziwa yao, wenyewe wanaita ghabuq, yale maziwa ambayo ni kama chai ya jioni, maziwa ya jioni. Nikawakamulia maziwa yao bwana. Nilipowakamulia mmetia kwenye lile guduria jagi, kwenye jagi, na wapelekea wakanywe. Fawajadtuhuma naimain, nikawakuta wamelala. Kwanza kakamua, lakini kawapelekea wazazi wake wawili. Asema kawakuta wamelala. Alipowakuta wamelala, asema nikaona vibaya, fakarihtu an uqidhahuma, fakarihtu an uqidhahuma, cha kujifunza hicho. Nikachukia mimi kuwaamsha wazazi wangu wawili, nikachukia. Maziwa ni faida kwao, maziwa wanayapenda, lakini bado mimi naona kuwaamsha hawa wamelala, ingawa nitawaonyesha kitu kizuri, hilo jambo mimi nikalichukia. Cha kujifunza hicho eh. Maana leo mtoto akimpa mama yake au baba yake kitu kwa kiburi alicho nacho mtoto, aweza mpigia simu hata saa 8 ya usiku, hata saa 7 ya usiku, mama amekutumia hela zako hapo, asante, Mungu akubariki. Maana ni 9 usiku, lakini kwa sababu ya kile kiburi cha fedha ni kwamba anaona kule kumneemesha yule mzee, yule mzee atachukua muda, Mungu akupe pepo Firdausi, ajisikia raha vile kamuamsha baba yake au mama yake saa 8 ya usiku, ili kumwambia tu kwamba zile 30,000 za papa ulizotaka mmekutumia, wala sio hela za maana. Unaelewa? Huyu mwenzetu kaenda na maziwa, fakarihtu, nikachukia an uqidhahuma, kuamsha, lakini pia nikachukia kumpa yale maziwa mwingine kabla ya wao. Subhanallah. Watoto wakati huo wanafanya fujo kwenye miguu yangu kutaka yale maziwa, lakini siwezi, wanalilia yale maziwa mpaka mamake na babake. Asema mimi nikawa nimekaa na lile jagi langu la maziwa, antadhiru istiqadhahuma, ninasubiri kuamka kwao wenyewe, waamke wenyewe. Nimesimama na hilo jagi hata barika alfajr, mpaka alfajiri ikaingia. Kwa mahesabu tu ya kawaida, huyu kaenda kutafuta kuni, karudi, kakamua maziwa, kawaendea wazee, kafika alfajiri. Mkisie huyu kakaa masaa mangapi katika hizi nchi ambazo jua laenda sawa sawa? Hebu mkisie huyu karudi saa 12, alafu toka saa 12 mpaka alfajiri, huyu katumia zaidi ya masaa 10 kwa shughuli ya kumpenda babake na mamake kupitia jagi la maziwa. Usingizi huwa haumpi nafuu mtu, ndio kawaida. Usingizi hata unaendesha utalala. Huyu kampenda baba yake na mamake kwa kadhia tu ya glasi ya maziwa, jagi la maziwa, mpaka usingizi umekata. Huyu usingizi ulivyo una kawaida moja, unakupima wewe mwenyewe ukoje. Ukiwa na jambo laini, usingizi utakuchezea. Ukiwa na jambo gumu hauji. Ndio kawaida yake. Ndio maana yule mtu mwenye kesi yule ambaye hukumu ni kesho, yule atawaita nyumbani mfanye dua, nyewe mtasinzia, hasinzii yule, kwa sababu anaijua shughuli ya kesho, anaijua. Na yule ambaye ana mazungumzo ya TRA kesho dukani kwake, na ushamwambia tutakuja, halali yule. Usingizi ndivyo ulivyo, una tabia hizo.
Huyu usingizi ulikata kwa sababu tu ya kumpenda babake na mamake, kwa kitu kidogo kwa dunia leo, eti kumpa maziwa ndio nini? Lakini yale maziwa sio lengo, ni heshima na mapenzi juu ya babake mzazi na mamake. Asema aliamka mpaka alfajiri, hata barika alfajru, asema nikawapa maziwa yao wakanywa. Sasa akatawasal, maana dua iliambiwa iombwe hivyo: E Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya kutaka radhi zako wewe Mungu, yaani nimewaheshimu hawa kwa kutaka radhi zako wewe Mungu, tufungulie jiwe toke. Asema likafunguka jiwe sehemu. Kuna kitu kikubwa cha kujifunza hapo, kama ilivyo mada yetu, tujifunze kupitia kwa wenzetu. Jifunze kwa aliyefanikiwa, jifunze ili umwige. Jifunze kwa aliyeharibikiwa, jifunze ili umwepuke. Usikae wewe peke yako hujifunzi, unakosea. Kiburi hicho, jifunze hata kama husemi. Unaweza ukafanya peke yako afu kama umebuni mwenyewe. Hata tunasema mimi nilipofikiri mwaka ule, kumbe hujafikiri, umwiga mtu fulani. Si haba, lakini jifunze kupitia kwa mwenzako. Mtu wa pili ambaye tujifunze kwake, na huyu wa kwanza tukimdondoa, tukimfanyia nakdi, mada haiwezi kuendelea. Tujifunze kupitia kwa wenzetu. Tukiamua kumdondoa huyu kwamba mapenzi anayompenda baba yake na mama yake kwa kuchelewesha tu kunywa maziwa yamemfanya usingizi ukate, tukisimama hapo mada haiwezi kuendelea, kwa sababu kuna mtu wala hakosi usingizi kwa kujua baba yake na mama yake anawajua hawana chakula na analala. Ana uhakika sana baba na mama leo chakula hawana, saa hizo nalima vibarua vijijini, anajua baba yake na mama yake saa hizi wana dhiki, hawana hata kitanda. Baba yake na mama yake hawana hata chakula, hawana hata, yani hawana kwa maana halisi hawana, kiasi ambacho ukimuona yeye alivyo na ukamuona baba yake na mama yake hawafanani. Na ndio maana abadan hakupeleki kwao, abadan hamuiti baba yake na mama yake mjini. Wale wazee atakuja kuweka kwenye status ya wakifa, na kwenye mazishi pia enda peke yake kama atakwenda, kwa sababu ukienda naye utaenda kuona kile kibanda alichomtupa baba yake na mama yake kule. Lakini huyo eti afunga Jumatatu na Alhamisi, na ukimgusa anajisifu, mimi bwana nimeanza zamani hii Jumatatu na Alhamisi, wallahi nimeanza zamani, yani mpaka imenikaa kwenye kichwa. Mwambie wewe acha bwana kufanya Alhamisi wewe, kamwangalie babako na mamako. Babako na mamako wamepewa cheo na Mwenyezi Mungu mpaka askari wetu wa kupigana jihadi kaambiwa na Mtume, fafihima fajahide, naomba ruhusa nikapigana jihadi. Mme unao wawili, wazazi wawili, ndio fafihima fajahide, katika hao wazazi wawili kapigana jihadi huko. Achana hiyo habari yako kwa upanga ukaue watu wetu watetea dini. Dini yako ina wazazi wako wawili. Muislamu leo eti ana ibada kubwa, lakini kawatelekeza wazazi wake wawili, baba yake na mama yake, wala hawataki makubwa, wataka walau chakula cha siku, wallahi hawana. Baba yake na mama yake wakizidiwa na shida, mtoto wao sio wanamwambia tekeleza majukumu yao, wanamtafadhalisha na kumsifu. Yani shati wamtukuze, kile kiburi kimjae ndo ataleta. Kama kiburi kama vile mpira wa gari, kama hukujaa vile gari haitembei, basi wamjaze kiburi na kumtukuza na kumsifu, ndio alau ataleta kesho. Huyu huwezi kushirikiana naye katika mradi na ukafanikiwa, kwa sababu mradi huo hauna baraka. Unakwenda katika mradi na mtu mal'un, na anayesema huyu ni mal'un ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani eti mtu anayemtukana baba wa mtu, kisha yule akarejesha lile tusi kwa huyu kumtukania babake, huyo ni mal'un. Lakini huyu ambaye anamuua babake na njaa na mamake, huyu asiwe mal'un, huyu mal'un zaidi ya mal'un huyu. Kuna kitu cha kujifunza kwa huyu kijana aliyesimama na guduria la maziwa ili baba yake na mama yake waamke. Kuna kitu kikubwa sana, na sisi maisha yetu tunayoishi na wazazi wetu kuna mazingatio makubwa sana, na ndio leo jamii kubwa inakwenda ovyo Kwa sababu ni jamii ya watu wenye laana. Ukiwasimamisha watu 100 ukamuuliza tu, wewe babako kala nini leo? Baba sijui kama je, mwanao kala nini? Anajua mwanao kala kitu fulani, si mmenunua mimi asubuhi, si mmetoa posho asubuhi, anajua. Lakini baba yake mzazi na mama yake hajui namna alivyowatupa wazee wake. Na ukimuuliza labda kama kuna mawasiliano ya kipato, lini kampa kipato baba yake na mama yake ili kimsaidie, anaweza akapiga kichwa akapata siku ya Idi, kwa sababu kagaiwa yeye mchele wa fitiri, na yeye ndio akawasaidia na wale kule, hana lolote. Kijana wa pili yeye aliomba dua, lakini asema yeye alipata Kiswahili cha leo chaitwa changamoto, changamoto kumtaka mtoto wa ammi yake, msichana mzuri, mtoto wa ammi yake. Wakanat ahabba nisai ilayya, na alikuwa ni katika wanaopendeza mno katika wanawake kwangu. Yule binti akakataa, alitaka fanya naye uchafu, yule binti akakataa. Binti akashika njia na akashika njia zake. Yule binti akaja siku ya dhiki kuja kuomba, na kijana akasema atampa, lakini afate yale masharti aliyoyakataa kipindi kile. Akampa, inasemekana kama vile nani la dhahabu, kama jagi limejazwa dhahabu. Yule binti ana shida, akakubali. Kuna la kujifunza pia hapo kwamba kumbe binti anaweza kukubali jambo asilolipenda kwa sababu ya shida. Lakini yule kijana asema, falamma qa'adtu baina rijlaiha, nilipomkalia kati ya miguu yake, nataka nifanye hayo yanayofanywa, kwamba ittaqillah, mche Mungu wewe, wala tafudha alkhatama illa bihaqi, usifungue pete ila kwa haki. Sasa mimi nikamwacha yule na nikamwachia kile nilichompa. Tufungulie jiwe kama nimeyafanya haya kwa ajili ya kutaka radhi zako ewe Mwenyezi Mungu. Lile jiwe likafunguliwa, namngojea mtu wa tatu. Huyu mtu wa pili na mwenyewe ukitaka kumdondoa, kumchambua, ni muhadhara tosha. Kwanza, kitendo cha kujifunza kwamba mtoto wa kike yatakiwa tumlee kwa kumtimizia shida zake, ili watu wabaya wasitumie mwanya wa shida za huyu kumtaka, kwa sababu huyu ni mwanadamu. Kwa kama utamlea tu kwa kufunga milango, umejidanganya. Huyu mlee kwa kuondosha zile shida ndogo ndogo ambazo hizo zitamfanya avutwe na mwingine mtu mbaya. Tumejifunza. Sababu mwanzo alimwambia nataka, akataa. Aliposhikwa na shida sikaenda. Kwa hiyo shida za ule mwanamke zimetumika kama nguvu ya huyu kijana kutaka ubaya. Na ndio maana dunia leo au nchi yetu leo kuna mpaka rushwa ambayo unaweza ukashtakiwa, inaitwa rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono maana yake nini? Maana yake kuna kitu mwanamke anakitaka kwa huyu, huyu naye anataka ngono, ili akishapata ngono ndo ampe. Kwa hiyo anatumia shida za mwanamke na yeye atekelezewe shida yake. Kumbe atakiwa huyu mwanamke awahiwe. Kwa hata ukitaka kumlinda mke, ile habari ya ubakhili hatari, unaweza kuwa unamuuza bila kujua. Hakikisha kile ulichonacho ambacho unamudu kukitoa, kitoe ili kuziba shida za huyu, kwa sababu kama hutoziba hizo shida zake, zile shida zake watu wabaya watazitumia kufanikisha mambo yao. Wenzetu walioendelea, waliosoma dini vizuri, hufanya mpango hata yule binti wasimpeleke kwenye kitu kinachoitwa masokosoko haya, biashara ambazo zitamhusisha yeye na mwanamume, kwa sababu mwanamume mbaya atautumia ule mwanya kumrubuni huyu. Sasa huyu kama hana dini atageuka yeye ni biashara ya pili baada ya biashara ya kwanza alionayo. Uislamu uliona hayo zamani, lakini tujifunza tena. Huyu binti wakati amwambia huyu kijana ittaqillah, yule kijana akamwachia. Yaonekana huyu kijana Mungu anaye, yule Mungu anaye. Hiyo ittaqillah usitoka itumia kwa mtu ambaye hana Mungu. Bora mwambie baba huyo, kidogo akimbia, yuko baba, yuko baba, baba yuko, baba yuko, bora au askari. Yani usitaje kile ambacho hana hofu nacho.
Huyu kamtaja Allah, ittaqillah, ni kama vile Allah anaye. Kwa hata wewe utajifunza katika maisha yako, usimtajie mtu ambacho hakiogopi. Na kwa wahuni hawa wa leo wengi ambao hawasomi dini, hawamjui Mungu, usije ukaingia kati ya muamala naye ukamtaja Mungu, mwenzako hana Mungu, wewe hujui tu. Atakudhulumu huku naye anamtaja wewe Mungu hivyo hivyo. Umeelewa? Wewe huyu mtajie ambacho hicho kwake yeye ni tatizo. Umeelewa? Wewe fanya ufanyavyo, lakini ukimaliza, mimi kesho japo nauli nitakopa nimwendee mzee wangu kijijini. Wallahi wewe ukichukua siku 7 mimi kafiri. Maana ndio viapo vya kijinga hivyo. Viapo vya kijinga vina mimi kafiri, mimi nakaa uchi, mimi na ujinga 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 ujinga. Uislamu tuelekeze mambo ya maana, hatuyafati. Tufuata upuzi wetu kama vile Uislamu haujaja. Wallahi vile mamangu nimfanye mke. Maneno gani ya kipumbavu wewe? Uislamu umeleta maneno mazuri. Mimi ni paa Jibrili aje. Jibrili afuata nini kwako wewe bwana wewe? Lakini je, kwani tumewasomesha dini hawa wakawa wanajua sheria yao? Wanajua? Hawajui. Hiyo lilifunguliwa kwa upande ule kijana. Kaacha nini? Kaacha zinaa, kwamba ittaqillah. Na ile dhahabu alihonga kazi yake. Ittaqillah. Yule Mungu anaye. Mungu yupo. Na ndio maana sisi tuwe kawaida ukaa hata watoto wako penda sana kuwatajia Mungu. Alafu kuna siku ukimtajia Mungu ukimwona bado mwenzake anampiga, ongeza masomo zero hapo. Mungu hamna hapo. Mungu. Yule mtu wa tatu anasema yeye aliwaajiri watu watatu, aliwaajiri watu, istajartu ujaraa, aliwaajiri vibarua wakafanya kazi akawalipa, mmoja hakumlipa ujira wake akauweka. Baadaye ule ujira akauzidisha, ule ujira akaufanyia kazi, yani kafanya biashara kwa mtaji wa hela za mtu. Hela zile akanunua wanyama wengi tu. Sasa mwenyewe siku moja akaja, e bwana we, ya Abdallah addi ilayya ajri, mtekelezee mshahara wangu. Ambia hawa wanyama unaoona hapa wote ni wa kwako, ni ujira wako, chukua. Bwana usinitanie bwana, mimi nimefuata ujira wangu, ni wa kwako, chukua. Asema yule akachukua bwana, akaniacha mimi sina kitu. Kama kweli nimefanya hivyo kutaka radhi zako ewe Mwenyezi Mungu, tufungulie jiwe. Jiwe likafunguka. Huyu kijana kitu gani alichokiogopa mpaka akawatoa wale wanyama? Kitu gani? Alikuwa mkweli. Huyu alikuwa mkweli, kwa sababu aliyechukua ujira akauhifadhi ni huyu mwenyewe, aliyeuchukua ujira akaufanyia kazi ni huyu mwenyewe. Hili jambo ni siri baina yake na Mola wake. Kwa dunia ya leo ndio kimya kimya, hiyo mchezo shaisha huo. Hakukuwa na haja hata kidogo kumwambia yule kwamba hizi mali ni zako kwa sababu nimeziendesha kupitia mtaji wako. Hakukuwa na haja. Lakini kwa kuwa na yeye Mungu anaye, anajua kwamba Mungu alimuona alipochukua ule ujira akauhifadhi, na Mungu alimuona alipouchukua akauzalisha, na wale wanyama Mungu anamuona, Mungu anaye. Chukua. Jiwe likafunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kawaida ya kuzungumzia visa kama vya Abu Nuwasi mmoja au vya Abu Licheka au vya babu mmoja. Alikuwa na kawaida ya kutoa mafunzo. Hebu tujifunze kwa huyu na miamala yetu ya leo. Waislamu leo wengi tumefikia mahala Muislamu anaweza kuwa Muislamu kwenye yote, sio kwenye hela. Ikifikia kwenye hela aweza kukataa na Uislamu wenyewe. Aweza akawa kafiri kwa masaa 5, apate hela kwanza, alafu atasilimu baadaye. Kisha yeye mwenyewe atakusomea aya namna Mungu alivyo ghafur na alivyo rahim. Na kutajia hata maswahaba ambao zamani walikuwa baya, lakini walijirekebisha wakawa wazuri masahaba. Jua hapo hizo ni aya atakawe kafiri kwa muda ili apate hela. Akishapata hela baadaye ndio arudi kwenye Uislamu wake. Yani hana mipaka, ikifikia ni pesa hana mipaka. Kumbe Muislamu atakiwa hata ni pesa amwangalie Mungu kwanza kabla ya pesa. Waislamu wengi wa leo wanaangalia pesa kwanza, Mungu baadaye. Na kuna baadhi sheitani kawadanganya, kawaambia kwamba mavurugu utakayofanya yote alafu tuchukua kiasi kidogo tajenga msikiti, mambo yanakaa sawa. Yaani utadhani yule Mungu ana haja ya misikiti. Msikiti una haja na wewe, sio taka thawabu, ni wewe. Kwa kuna watu wanadhana kwamba Acha mimi nifanye haramu nyingi, alafu nachukua baadhi ya pesa kidogo nampa Mwenyezi Mungu. Alafu msikitini pale wanataka luku, luku yao nitailipa miezi yote mitatu mimi. Wakati afanya ujambazi wake huko na kuua wenzake, huyo atakiwa tumuelimishe. Kabisa mwenyewe Mungu, lan yanala Allaha luhumuha, yani hazimpati Mungu zile nyama zao wanazochinja. Kumbe Mungu inampata takwa, yani maana yake ndio anaoiangalia ile takwa, sio yale manyama. Na hiyo chukua kila wakati, sio kwamba eti Mungu ana shida ya madrasa na msikiti. Hatusema hii nyumba ya Mwenyezi Mungu, jamani, nyumba ya Mwenyezi Mungu iangalieni. Usijenge picha kwa Mungu ni maskini ataka nyumba. Mungu hahitaji, ni mustaghni. Kwanza yeye sio jirmu, ni mustaghnin an kulli shay'in, ile unahitaji wewe. Sasa leo miamala imebomoka kwa sababu hatujifunzi kupitia haramu. Tujifunze, watu hawa wamefanikiwa kutokana na tabia yao njema ya kumweka mbele Mungu. Na yule kataja jambo moja tu la kuheshimu wazazi, huyu kataja la pili la kuikimbia zinaa, huyu kataja la tatu la kuheshimu muamala na kurejesha mali ya watu. Mambo haya matatu tujifunze katika zama za leo. Yani kaa chini, jifikirie na wazazi wako wewe mkoje, alafu usijidanganye. Unajua kuna kanuni moja, uongo unasaidia sana ukimdanganya mtu mwingine. Uongo unasaidia sana ukimdanganya mtu mwingine, mradi wako utakuwa. Lakini uongo ukijidanganya mwenyewe unadhuru. Narudia, uongo ukimdanganya mtu mwingine unasaidia. Unaweza kufunga tai, wewe vipi mzee, mimi nishapaka chuo kikuu na Kiingereza unajua cha kuungaunga, hao utafanya kazi na utaajiriwa. Uongo ushakusaidia, una chuo kikuu, una lolote, na wakija wenyewe wazungu, wewe nuna na kuwa husemi, maana ukisema utagundulika. Katika mazingira haya uongo unasaidia, lakini uongo ukiugeuza wajidanganya wewe mwenyewe, uongo utakudhuru, kwa sababu madhara yake utatafuna mwenyewe. Sasa tumrudie Mola wetu ili tujifunze kwa wenzetu. Kwa wale wazuri tujifunze mafanikio, tuige. Kwa wale wabaya tujifunze kuharibika, tujifunze. Kila ukikaa hivi jifunze, umuone Mungu alivyoleta maajabu ya mtu aliyepewa taarifa, ufalme wako utatokana, utaondolewa na mtoto wa kiume. Kisha yule mtu akaona njia ya busara sio kuacha ule ubaya, njia ya busara ni kuwaondoa hao watoto wa kiume. Alafu mwangalie mwisho, jifunze. Jambo baya unafanya ili wewe unadhuru wenzako, wewe ufalme wako wewe utaondolewa kupitia mtoto wa kiume. Badala ya kuacha ule ubaya anaofanya, ndio kwanza ana kazi ya kuwasaka watoto wa kiume awamalize kama sehemu ya kinga. Sasa jifunze, mwisho wake ulikuwaje huyu? Jifunze na wewe nayo jifunze, ukikatazwa jambo bana, jambo hili bana usifanye bana, lina madhara, hili ni baya. Je, ule ujanja wa kwamba usisemwe na ule ujanja wa kuangamiza wenzako ndio utasaidia, au ujanja nkulia cha lile baya? Jifunze, ndio njia tu. Alafu jifunze hawa watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam ambao wanataka wazuie kadhia ya huyu kuwa mtukufu ndugu yao Yusufu. Njia pekee ya kuzuia ni kumpoteza huyu. Tugaie tukatembee naye, wakamtia kwenye kisima, wakaondoka zao, akili zao kafa. Lakini mwisho yote walikaa mezani, saa nzuri ya chakula, wanazungumza. Jamani, nyie mnamjua Yusufu na yule ndugu yake yule, maana ni miaka. Jamani, mimi ndiye Yusufu mwenyewe, Mwenyezi Mungu ametuneemesha leo, mie niko hapa. Tujifunze, kumbe huwezi wewe kuondosha anachokitaka Mungu kwa ujanja wako, huwezi. Jifunze. Na huwezi wewe kumuondosha mtu utukufu wake kwa utanitani wako huo, huwezi. Jifunze hilo. Kwa hiyo waliotaka kumuua Yusufu na wakaamini wamemuua, wamegeuka leo wako mezani na Yusufu mwenyewe mzima na ni mfalme kamwe. Sasa Yusufu mwenyewe naye sasa Alikuwa mcha Mungu, sio kama sisi. Ikamjia picha Yusufu alayhi salam, utukufu nilionao na utume nilionao na ufalme nilionao, na leo hapa nimekuwa ni mfalme wa Misri, yametokana na madhila ya hawa. Kwa mimi sina haja ya hawa, kama nikiwaangamiza ndio roho yangu itulie. Ufalme wanitosha. Akawasamehe. Jifunze na wewe nawe, maana leo hii mtu ukigombana naye alafu ndio ukapata utukufu, utakuwa hata kijiji ukimalize ndio roho yako itulie. Jifunze na hilo, jifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zake walifikia mahala kwa uadui tu mpaka Mtume akawa mkimbizi. Unajua Mtume Madina hakwenda kutembea, hilo lijue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina hakwenda kutembea. Mtume alikuwa anakimbia mpaka mwacha ndugu yake ambaye baadaye ni mkwewe alale pale nyumbani ili wauaji wajue jamaa kalala. Mtume alikuwa anakimbia bwana. Sasa huyo mkimbizi huyo kenda kaunda nguvu, karudi, nguvu anazo, kafika pale, wale ambao wamefanya ubaya wakawa katika hali ya kusubiri vifo vyao na kupotezwa. Ambia idhhabu antum tulaqa, jifunze. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kujifunza kwa yale mazuri, tujifunze kuiga, na kwa yale mabaya tujifunze kuepuka. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.